Yes, mtoto wa Nuru, asante sana Teacher Tiva. Tumekuwa na session ya kwanza ya moto moto, very hot, very strong.
Thank you.
Imekuwa ni fundisho zuri kabisa la kumfahamu rafiki yetu Yesu Kristo kama mtu anayefufua au kama Mungu aliyeleta ufufuo. Wow. Ah, okay. Leo mtoto wa Nuru, mimi na kitu kingine ambacho ni kitu cha kuencourage wewe, cha kukuhamasisha.
Wow.
Si unapenda kuhamasishwa?
Ndio.
Au mwingine hajui kuhamasishwa?
Tiwa moyo, to be encouraged, eh?
Yes, to be motivated. Yes, encouraged, motivated.
Yeah, okay.
So you become active. You love to be active, eh? Okay, good. Now, leo somo langu linasema kwamba endelea kufanya.
Wow.
Endelea kufanya. Naamini kwamba wewe mtoto wa Nuru, kuna mambo kadhaa wa kadhaa kwenye maisha yako unafanya. Unaweza kawa unafanya shule. Yes, kama bado umri wako haujafika kwenda shule, unaweza ukawa uko nyumbani ukiendelea kukua.
Lakini lazima ataenda shule.
Yes, baadaye atakwenda shule. Kwa hiyo kuna kitu unachokifanya, na leo nimekuja kukwambia endelea kufanya hivyo hivyo kwa bidii zaidi. Yes. Wow, hili somo tunatoa wapi? Nataka tusome, Teacher Tiva tusaidie kusoma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13b.
Ndio. Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 13b.
Yes. Yes.
Biblia inasema, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Yes.
Naona 14 nzuri.
Okay, tusome pia 14.
Na kaza mwendo nifikie tuzo la thawabu ya mwisho mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwamba anaendelea, anakaza mwendo.
Yes.
Na wewe leo hii tunataka uelewe kwamba kwenye maisha ukaze mwendo, uendelee kufanya, usiishie hapo.
Ndio.
Okay. Na mimi nitasoma, kuna umesoma translation ya kuchuchumilia, eh? Yes, na kaza mwendo kuchuchumilia.
Yeah.
Mtoto mzuri wa Nuru, sijui kama unaelewa maana ya kuchuchumilia. Unaelewa maana kuchuchumaa? Kuchuchumilia inatokana na neno kuchuchumaa.
Yeah.
Kuchuchumaa manake unachukua miguu yako unaenda chini alafu unachuchumaa. Naamini kwamba si watoto huwa wakiwa wadogo wanawekwa kwenye poti.
Yeah.
So it's like that. You like you are not seated, yes, you squat.
Yeah. You squat.
Kwa hiyo unachuchumaa. Sasa ukichuchumaa manake you are going low, unakwenda chini ili upate kile kilicho chini. Sio chini kwa kilicho chini kwa maana kwamba kibaya. Yaani kile unajua chini Teacher Tiva kwa kawaida huwa kuna ndiko kunawakilisha misingi, origins au base. Kwa hiyo unapochuchumilia, unapokwenda chini kuhakikisha kwamba umeshikilia ile misingi, misingi ndio inatumika kuimarisha vitu. Sasa hili somo bwana, kuna story ambayo mtu alitusimulia, ilikuwa story nzuri sana. Akasema kwamba watoto wadogo labda between 6 months, miezi 6 mpaka mwaka mmoja au mwaka mmoja mpaka na nusu hivi, hawa watoto huwa wanajifunza mambo kadhaa wa kadhaa, ikiwemo kutambaa.
Ndio.
Akimaliza kutambaa ataanza kusimama. Akimaliza kusimama atakwenda hatua nyingine ambayo ni kuanza kutembea. Anapoanza kutembea mtoto ataanza kushika meza, atashika kochi, yani anatia bidii.
Wengine adondoke, lakini haachi.
Yes, anadondoka, haachi. Yule mtoto anachuchumilia, anakaza, anakaza kutembea.
Okay.
Utakuta mtoto mwingine anavyotambaa hawezi, anatumia tumbo, anajivuta.
Mpaka tumbo ya
Maanake ni kwamba anafanya effort, anafanya bidii ili aende mbele, afanye yes.
apate hatua na yeye.
Kwa hata wewe mtoto wa Nuru, hii story ya huu mfano wa watoto inatuonyesha kwamba you need to push forward, endelea. Mfano labda unaweza ukawa shuleni, kuna somo linakusumbua, labda huwezi mathematics au huwezi Kiswahili. Watoto wengi siku hizi unakuta wengine hawajui Kiswahili, labda Kiswahili kimekuwa kinakusumbua, au civic and morals au chochote, science inakusumbua.
Yes.
Endelea kufanya, endelea kusoma.
Yeah.
Au unakuta unapenda kucheza mpira na bado hujaweza, Endelea kufanya mazoezi.
Mm.
Ukifanya mazoezi, kina Messi, kina Ronaldo, wachezaji wakubwa Tanzania pia wengine wapo kina
Kina Fei Toto.
yes, Toto, wengine yule anaitwa
Eh, bora.
yuko Yanga, nimemsahau jina lake.
Okay, Mzize.
Mzize, yes, Mzize, kina Mzize. Wako wachezaji wengi, wako wachezaji wengi.
Eh, yeah.
Kuna mchezaji mwingine wa Simba anaitwa, wanamuitaga baba huu.
Baba Jessica.
No, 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 not Baba Jessica. Aliwahi aliscore goal akavua t-shirt akabaki na t-shirt yake ya ndani imeandikwa Jesus, Jesus, Jesus. I cannot recall.
Ah, okay.
I see. Yes, mkumbuki jina lake, lakini hawa ni wachezaji wazalendo ambao wameendelea kufanya bidii na kujifunza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe endelea kufanya vitu ambavyo unavipenda, usikate tamaa ya hata kama huwezi leo, kwa namna ambavyo unaendelea kupractice it will become, utakuwa mzuri.
Mm.
Watu ambao ni experts katika maeneo mengi ya maisha.
Yeah.
Mfano, tuchukue mfano wa Ben Carson. Mtoto mzuri, umewahi kusikia kuhusu Ben Carson?
Mm.
Unaweza ukawa hujasikia. Nitakupa story ya Ben Carson. Hii ni hadithi ya maisha ya kawaida kabisa ya mtu ambaye yuko sasa hivi duniani anaishi na maisha kwa kuendelea kufanya maisha yake yalibadilika kabisa.
Mm. Mm.
Ben Carson yuko Marekani. Alikuwa waziri somewhere, nafikiri kipindi cha Trump, ile kipindi cha kwanza, sijajua kama sasa hivi bado ni waziri, lakini alikuwa na madaraka fulani serikalini wakati Trump alipokuwa kwenye first term.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
Yes, Ben Carson wakati akiwa mdogo, kwanza mama yake alikuwa hajaenda shule, hajasoma.
Mm.
Ben Carson alipoanza shule alikuwa hafanyi vizuri darasani kabisa.
Mm.
Sasa mama yake akamwangalia Ben Carson anarudi na matokeo anapata 0. Mama yake akawaza nifanye nini?
Mm.
Ilimuumiza mama yake, na akiwaza kwamba mama yake hajui kusoma na kuandika. Wewe you are lucky, your mommy can read and write, can even speak English.
Can write.
Kwa hiyo wewe uko mbali sana. Mama Ben Carson alikuwa hawezi kusoma kabisa, na anaona mtoto wake hafanyi vizuri darasani. Akawaza afanye nini? Akamwambia kuanzia leo hakuna kuangalia TV. Mkirudi shule mtakaa mezani kusoma. Ben Carson ana kaka yake. Kwa akawaambia, akawapa ratiba kwamba mtakaa mezani kusoma na mtakuwa wakishasoma wanafanya zile exercise, na kwamba yeye angekuwa anasahisha, lakini hakuwa anajua kusoma.
Mm.
So she kept doing it. Kwa hiyo Ben Carson alikuwa akitoka kwa sababu, na alikuwa anafeli kwa sababu ya michezo tu. Kwa hiyo alikuwa akirudi kutoka shuleni anasoma kwa bidii, anafanya zile assignment, anampa mama yake, mama yake anaziandika, angalia, lakini ndio hivyo.
Mm.
So aliendelea kufanya vile kila siku, yale masomo ambayo alikuwa hayawezi. Kumbuka walimu wa Ben Carson walikuwa wanamjua kwamba is a dumb person, ni mtu mjinga, ni mtu asiye na ufahamu, ni mtu asiye na maarifa. Kwa hata wakati mwingine walimu wanatukariri vibaya, kumbe we can change.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo siku moja darasani, nafikiri ilikuwa, nadhani ilikuwa something like geography, if I cannot, kama nitakumbuka vizuri, ilikuwa ni nadhani kipindi cha geography.
Mm.
Mwalimu akawauliza swali, akawaambia nani anaweza kujibu. Kumbuka mama yake Ben Carson alikuwa ni anaendelea kumfanyisha zile exercise, anasoma geography, anasoma science, anasoma mathematics, anafanya.
Mm.
Sasa akiendelea kusoma, si pale kwenye vitabu vyenu watoto wazuri, si huwa wanaweka mifano?
Yeah.
Kwa maana hapo ukisoma ile mifano kuna vitu utavielewa. Yes.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu alipouliza darasani, aliyekuwa anajua kwamba Ben Carson siku zote si lolote, akashangaa Ben Carson akinyoosha mkono.
Mm. Ananyosha mkono.
Of course Ben Carson alikuwa ana mashaka kwa sababu alikuwa hawajawahi kupatia chochote darasani, so akawa ananyoosha mkono.
Wow. Kila akijibu amekosa.
Yes, kila kijibu amekosa, anajua mtihani ukija anapata marks za viatu, tunahitaji marks za viatu. Si unajua viatu vya watoto vina namba ndogo, vina 30 something, 10.
Mm. 8, 10, 20.
Yes, kwa hiyo alikuwa amezoea kupata namba za viatu. Kwa hiyo mwalimu akashangaa, leo Ben Carson ananyosha mkono.
Ananyosha mkono.
Akamwambia, okay, Ben tuambie. Ben akajibu, and guess what?
Wow.
He got it right.
Wow.
Hiyo siku akampigia makofi, wakasema Ben Carson amejua.
Kapatia. Wow.
Alijuaje? Aliendelea kufanya, hakuacha kufanya.
Hakuacha.
Kwa hiyo hata wewe hilo somo linalokusumbua au hicho kitu kinachokusumbua au unakuta mama anakuelekeza jambo fulani hujaweza kulifanya kwa usahihi kama mama anavyotaka, anakufundisha kufagia, anakufundisha kuosha vyombo, hujaweza kuosha vizuri, anakufundisha kufua, hujaweza, endelea kufanya.
Kufua.
Mimi leo na Teacher Tiva tunakuambia kwamba endelea kufanya.
Yeah.
Teacher Tiva, naomba utusomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Yes.
Nitawaambia kwa nini watoto tunasoma hii.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 9.
Yes. Yeah.
Biblia inasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote.
Yes. Sasa mtoto mzuri, wakati ukiendelea kufanya, kuna wakati unaweza ukajikwaa, unaweza ukakosea. Teacher Tiva amewahi kutufundisha kuhusu toba na msamaha. Ukikosea unavyoendelea kufanya, omba toba. Sawa, eh? Ukiomba toba, maana yake watu wanakuona kwamba unawajibika, una take ownership ya hivyo unavyovifanya, kwamba hujafanya makusudi, kwa sababu kama unajifunza, kujifunza kukosea ni sehemu ya process ya huo mchakato wa kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo kumbuka kwamba unavyoendelea kujifunza, ukikosea utaomba nini, mtoto mzuri?
Msamaha.
Msamaha. Yes.
Unaendelea kufanya Teacher Mami, unaendelea kujifunza zile hesabu za maumbo badala ya kuchora yenye engo 6 umechora kama papai.
Yes. Yes. Yeah.
Omba msamaha, ila endelea kujifunza ili uweze.
Kufanya. Yes. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho leo Mungu amekusudia tujue kwamba hatuhitaji kukata tamaa.
Yeah.
Tuendelee kufanya, na tunapoendelea kufanya, siku moja tutakuwa wazuri, tutakuwa wataalamu wa mathematics, wa English, wa science na chochote. Teacher Tiva, naomba utusomee Mithali 4 mstari wa 18.
Yeah. Mithali 4 mstari ule wa 18.
Yes. Ndiyo, Teacher Tiva.
Okay. Biblia inasema hivi: bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
Haleluya. Njia ya mwenye haki huzidi kung'aa, hata inang'aa mpaka mchana mkamilifu.
Amen.
Inaanza, si unajua mtoto mzuri, ukiamka asubuhi jua huwa liko chini.
Mpaka tunalifurahia, tunakaa pale.
Yes. Yes. Lakini hili jua haliishii tu pale, huwa linaendelea kuwaka as time goes on, na linawaka hata mchana mkamilifu.
As time goes on. Yeah.
Inafika noon time linakuwa jua kali kabisa, hata watu hawawezi kucomprehend. Siku moja na wewe ukiendelea kufanya, ukiendelea kusoma, nuru yako, nuru katika masomo itang'aa kutoka hiyo 10 unayopata, kutoka hizo namba za viatu namba 30, utaendelea kung'aa, utakwenda 40, utakwenda 50, mwisho wa siku utakuwa mchana mkamilifu kwako 100.
Wow. Wow. 100.
Na Teacher Mami na Teacher Tiva we will say clap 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 kwa huyu mtoto ambaye ameng'aa kutoka asubuhi yake kwenda mchana mkamilifu.
Wow. Yeah.
Umenielewa mtoto mzuri wa Nuru?
Yeah, kabisa.
Yes, this is what we wanted to learn today, and I know there are other English speakers who doesn't understand Swahili.
The Zungus.
Yes, the Zungus.
Yeah.
Today we have a very brilliant or very good subject or lesson that we want to learn. And this lesson is, it is titled, Keep at It or Keep Doing It. And our core scripture that we are using today, we are learning from Philippians chapter 3, verse 13. NLT says, I am focusing all my energies. Part B, I'm reading part B, 13, part B.
Yeah.
I am focusing all my energies on this one thing, forgetting the past and looking forward to what lies ahead. Yeah. And let me find verse 14. I know it makes more sense when we get also the verse 14. Let me see from here. Philippians Philippians 13.
3:14.
Yes, 3:14.
Yes, 3:14.
Yeah. Okay, 3:14, it says, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ. So you keep pressing.
Yeah.
What this lesson is teaching us today, we know that children, we use the example of children to understand what we want to learn today. Do you know children? Have you seen a child, a baby who is little, maybe 6 months up to 1 year and a half? These babies, they try to do things that they have never done in their life, like crawling, standing up, and then later walking.
Yeah. Yeah. Walking.
These children, when they are trying to do these things, they struggle. It doesn't come easily.
Yeah. True.
Yeah? Have you ever seen a little child trying to crawl and she can't, and sometimes she go like a snake on her or his stomach? That is what happened, and they don't give up.
Mm.
They keep doing it. They will do it until they can go fast. You see, have you ever seen a child who is little and she goes like she's running while crawling?
Yeah.
So,
Because they don't want to remain at the same point.
yes, yes.
At the time you find the sisters or the mother has gone to another point.
Yeah,
Why should that child remain there? That's why they always, always want to keep on and do that to move to another step.
yeah, yeah. Yeah, but later on, after they scroll, then they realize these stages I have passed.
Yeah.
I have to do another one.
Yeah.
They start standing. They will go to a table like this. They will touch it.
They stand on a table.
They will stand. After they stand for some time, they realize, oh, my brother.
While others are standing without touching anywhere. So, yeah,
Yes, oh, my brother is walking. They will start taking the table and walking around it.
make a step.
Yes, they will practice that.
Mm-hmm.
Later on, they realize, oh, others, they don't hold the table.
They don't have anything.
So I can also stand up without touching anything.
Yes.
They stand and they start walking. So you see how their lives goes? Yes, they are making progress from lower stage to higher stage.
Yeah. Yeah.
Likewise, in your life, you have to keep going. You have to keep moving.
Mm.
You have to keep at it.
Yeah.
Wherever you are is not a final stage. If you are a soccer star or you want to be a soccer star, you will start small.
Mm.
Maybe you cannot kick a ball, but when you go to the ground, you start kicking. Then you understand. Now you start maneuvering and even shooting to the, yes, to the goal.
The goal.
So keep doing, keep working on whatever small stage you have, because on progress, you will keep perfecting it and you will be able to do it in a perfect way.
Yeah. Sure.
I gave example of a person called Ben Carson. Ben Carson is an American doctor and actually has done great things. I think he's a person who had a surgery of separating twins.
Twins.
Yes, it's among the surgery that were the first surgeries to separate the twins. Ben Carson, when he started school, he was not doing well. And the bad thing is his mother was not learned. He could not read and write. Now, when Ben Carson was going to school, he was not making effort in class.
Mm.
So he ended up getting results which are not good. Later on, his mother, that thing concerned her. So she said, I'll make sure that my kid or my son works hard.
Yeah.
He told Ben Carson and his brother, every day when you come out of school, I don't want you to go and play. I want all to watch TV. I want to sit and read. And after reading, write the questions, answer the questions after the topic that you have read, and then I will mark.
Mm.
But remember, his mother didn't know how to read and write. But she is brave. She was very brave.
Yeah.
She was very smart. Because imagine, where does a person who does not know how to read and write get the confidence to tell a son to write a homework while she cannot even, yes, and mark.
I have to check the work. I don't even read it.
Yeah. So that thing That effort of her mother, of course, the mother also was keeping at it.
Yeah.
So he was keeping at it to make sure that her kids progress in studies, and the sons, they kept doing it.
Mm.
So what their mama told them to read and do the assignment every day, they kept doing it. Remember, in the class, Ben Carson's teacher, they understood or they took him as a dumb person who cannot succeed in anything. But one day, when a geography teacher was in the class, he asked the question. After asking that question, it's the same topic that Ben Carson had reviewed at home.
Yeah. Wow.
So he confidently rose his hand and he told his teacher, "I want to answer that question."
Mm-hmm.
The whole class went like, "Oh."
How?
Oh, but Ben Carson was very brave.
Could this be?
He was not discouraged.
Mm-hmm.
I think in his mind, he said, "Today I am going to show you I am not dumb."
I'll show you. Yeah.
So he answered, and guess what? He got it right.
Wow.
Wow.
Amazing.
From that day, everybody in the class respected Ben Carson.
Mm-hmm.
And not only in the class, that thing, he went on growing. He went on growing. He studied, he learned biology later in the secondary school.
Mm-hmm.
And guess what? He's a doctor who is an expertise. He had a very huge expertise that he was able even to separate the twins.
Mm.
The world has benefited.
Surgical doctor.
Yes. The world has benefited from his effort.
From here. Mm.
Small, small steps. So even your small steps, even whatever little you're doing counts.
Mm.
Do not despise humble beginning.
Yeah.
Yes, little child of light?
Mm-hmm. Yeah.
Yeah. Something else that I wanted to tell you as a part of this learning, remember, when you are keeping on doing it, you might stumble. You can make mistakes.
Mm-hmm.
And from the Bible, 1 John chapter 1, verse 9, it encourages us, or it tells us to ask for forgiveness when we do wrong.
Yeah.
Maybe you are trying to do a science practical and you mess up with the reagents in the lab. Remember to tell teacher, "Teacher, forgive me. I have made a mistake. Forgive me. I was learning and I had good intentions."
Now you break the apparatus.
Yes. So you keep asking for forgiveness and you don't give up after that.
Yeah.
Keep doing it. Keep pressing forward. Keep pressing forward. Now, Proverbs chapter 4, let me see it. Proverbs chapter 4, verse 18, it says, Proverbs 4:18, it says that, "But the path of a just is as shining light that shines more and more unto a perfect day."
Mm.
So even you, your path of learning, learning subjects in class, your path of learning house chores at home is, it goes from bright to bright, from stage to stage.
Mm-hmm.
Do not give up, because your little step, maybe mommy has taught you, she has taught you to wash dishes, but you are not doing it perfectly.
Mm.
Don't worry. Today you are not doing perfect.
But tomorrow?
Keep doing it. Tomorrow you will improve.
Mm-hmm.
You see the sun in the morning?
Mm-hmm.
In the morning, the sun is just, yes, yeah, cool.
It's cool, somehow cool.
It looks weak. It doesn't scare people, but it keeps shining and shining, releasing waves, releasing sunrise.
Mm-hmm. Sunrise. Mm-hmm.
More strength comes. It keeps doing just like you. In the afternoon, the sun is so sharp, is so hurting.
Mm.
Even when you want to walk outside, you are scared.
Yeah.
Just like you. If you keep doing it, next time, next time, you will be a very big soccer star, like Mzize, like who else, Teacher Tiva?
Amen. Like Prince Dube.
Yes, like Prince Dube and others, like Ahoua of Simba.
Uh-huh. Ah.
Like there is another Simba player,
Kagoma.
Kagoma, yes, but there is this Simba player who came recently, and he's not Deborah, not Deborah.
I don't know if it's still Simba, I don't know. Deborah. Oh,
He's so, let me search for his name.
okay.
Let me search for his name.
I know you see many, many are just listening.
He's Rushine De Reuck, I think. I don't know if I'm from South Africa.
Ah, okay.
This boy is playing football like a pro.
Mm,
So you'll be like that. Keep doing it.
okay.
Keep working hard. This marks at the end of our session.
Yeah.
Tutakwenda kukiri. We are going to confess, or we are going to thank God for whatever He has bestowed upon us.
Mm-hmm.
And we are going to thank God for all the talents and whatever the mind He has given us. And we are going to confess that we are growing from strength to strength. Si ndio mtoto mzuri?
Amen. Amen.
Sema, Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu ya neno lako linalonisafisha, linalonitakasa na kunirejeshea nguvu ya kuendelea mbele na kushinda katika safari ya maisha, katika jina la Yesu, amen.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu ya neno lako linalonisafisha, linalonitakasa na kunirejeshea nguvu ya kuendelea mbele na kushinda katika safari ya maisha, katika jina la Yesu.
And the English speaker, they thank you, Father God, for the power of your word to cleanse me and restore and strengthen me for victorious journey in my life.
Amen. Thank you, Father God, for the power of your word to cleanse me and restore and strengthen me for victorious journey in my life.
In Jesus' name, amen.
In Jesus' name, amen.
Okay.
Thank you, Jesus.
Thank you, thank you. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hichi ambacho leo umetupatia.
Thank you, Lord.
Tunakushukuru kwa ajili ya masomo ambayo umetufundisha Bwana.
Asante Yesu.
Umetufundisha namna ambavyo yote yawezekana kwa Yesu.
Asante Yesu.
Yote yawezekana kwa Yesu. Hata sisi tunaamini kuanzia leo watoto wa nuru kwamba wanafanya vizuri katika masomo yao.
Asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hata vile ambavyo vilikuwa vinaonekana vinakufa katika maisha yao vinapokea uhai, akili zao zinapokea uhai, tabia zao zinapokea uhai na wanakuwa na tabia njema.
Thank you, Jesus. Asante, asante Yesu. Asante.
Tunasema asante Bwana kwa ajili ya hata neno la kuwasaidia watoto kwamba waendelee kufanya, kwamba mianzo yao midogo ina faida pale wanapoendelea kufanya tena na tena. E Mungu, wape moyo wa kung'ang'ana, wape moyo wa kung'ang'ana, waendelee kufanya mambo yaliyo mazuri.
Jina, kwa jina, kwa jina la
Tunawatenga na kung'ang'ana na mabaya, tunawatenga na kung'ang'ana na ubishi, tunawatenga na kung'ang'ana na tabia zisizofaa.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunapanda roho ya kung'ang'ana katika yaliyo mema, tunapanda roho ya kung'ang'ana katika kutafuta wewe Mungu, kwamba hawa watoto wataendelea kung'ang'ana kuamini kwamba Yesu wewe utabadili maisha yao, kwamba hawa watoto wataendelea kung'ang'ana na kuamini kwamba katika masomo yao wakiendelea kufanya tena na tena watafaulu.
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Wataendelea kung'ang'ana kwamba katika kujifunza majukumu mbalimbali ya maisha zikiwemo kazi za nyumbani, wakiendelea kung'ang'ana watazijua na wataweza kuishi maisha yaliyo mema, kwa sababu wanajua pia kufanya kazi.
Asante,
Asante Mungu kwa kuwa watoto hawa ni watoto wa nuru, watoto hawa wametengwa na giza.
asante, asante Yesu. Kwa jina,
Katika jina la Yesu Kristo tunawatamkia ulinzi wa kiungu, tunawatamkia afya katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Yes, kwa jina la Yesu.
Mungu tunakushukuru hata kwa ajili ya TZ Gospel TV.
Thank you, Lord.
Asante kwa kuwa Bwana platform hii inatuwezesha kuwafikia maelfu, inatuwezesha kubadili maisha ya watu kupitia yale maneno ambayo Roho Mtakatifu unaweka katika mioyo yetu.
Thank you, Jesus. Asante Mungu, asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu wetu.
Tunaomba achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia influence katika TV hii iweze kufika mbali katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Tunaomba Bwana, tukiwaombea watangazaji wote, tunaombea Bwana mafundi wote wanashughulika na TV hii, Bwana wape hekima, wasaidie, watie moyo wa kung'ang'ana na wao wakaendelee tena na tena pasipo kukata tamaa katika jina la Yesu, ili wakapate kuona mchana mkamilifu wa TZ Gospel TV ikienda kwenye mataifa zaidi duniani, ikifika mataifa yote ya Ulaya, ikifika mataifa yote ya Amerika, ikifika mataifa yote ya Asia, ikifika mataifa yote ya Afrika.
Asante Mungu wangu. Oromosh, Yerabanush, Yerababush, Niko. Asante, asante, asante Mungu, asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Mungu.
Mchana mkamilifu wa TZ Gospel TV utafikiwa na sio kwa kuchelewa, umefikiwa, umekwisha kuwa, maana Bwana huwataja mambo ambayo hayajawa kana kwamba yapo. Nasi tunatamka TZ Gospel imefika hata miisho ya nchi, na katika jina la Yesu tunaomba tukushukuru, amen.
Amen.
Yes, child of light. Shalom, shalom. See you next week.
Bye bye.
Bye.